Mchungaji, mambo vipi?
Safi safi. Mungu ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwema sana, tunashukuru.
Heri ya Christmas.
Tunashukuru na Christmas yenyewe. Leo nilikaa na familia yangu nikasema nitoke kidogo ili tuweze kuizungumzia mambo ya kimpira.
Burudani kabisa.
Yeah.
Bwana mchungaji, wewe ni mtu mkweli kabisa. Umetazama performance yenu ya jana ambayo mcheza KMC, lakini pia na Dodoma Jiji. Tuanzie pale kwenye uwanja wa Jamhuri. Dakika 90 kwako zilikuwa namna gani?
Dakika 90 Yanga sasa hivi wanacheza vizuri. Yanga sasa hivi wanacheza vizuri na timu yao sasa hivi kidogo inaleta mwelekeo. Mtu akicheza vizuri huwezi kumzuia. Na mazuri waga hayazuilikagi. Na mpira hauchezi gizani. Yanga akicheza vizuri amepata ushindi. Lakini swala la ubingwa halipo.
Swala la ubingwa halipo.
Halipo.
Kucheza wamecheza vizuri.
Yanga nishawekea mpaka. Watacheza, watashindana, lakini kushinda hawatashinda. Yanga ubingwa hatachukua.
Gap la pointi moja mchungaji.
Ya, hilo hilo tu. Maana Yanga ameamua kuchukua ubingwa kwa ajili ya kwa magoli tu. Tukakosa ubingwa sisi, ya, lakini akachukua tena magoli, ya.
Nakumbuka ule msimu 16 17 ile.
Lakini nakwambia hivi, Yanga nimeshawekea mstari. Ubingwa hachukui. Maneno yangu utarudi au utaniambia. Mimi nikwambia kitu waga kipotee. Nishaangalia Yanga. Yanga ubingwa hatachukua ubingwa wa ligi kuu.
Wapi engo gani umeitazama mchungaji?
Mimi engo leo iangalia kutokana na ubora wa Simba, sio ubora wa Simba tu, mwaka huu ni wa Simba kwa picha jinsi inavyoonekana. Mimi nishaangalia, nishaona ya Simba ndio bingwa wa ligi kuu mwaka huu. Yanga ataishia kama ulivyoona, hata ashinde goli 20 bado unakuta Simba kamwacha. Si umeona leo kwa michezo sawa, kashinda mechi zote, kashinda leo, lakini bado anaishia 36, Simba ana 37. Ule mkomo ulioweka mimi ndio huo mpaka mwisho Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Lakini mchungaji, kitazama
Sio kwa sababu naipenda Simba, hapana. Mwaka huu nyota inaonyesha kwamba Simba ndio bingwa.
ni macho ya kirohoni mchungaji hayo.
Ya kirohoni Simba na niwaambieni tena kitu ambacho hamjajua.
Ya kirohoni kabisa.
Simba atachukua kombe la shirikisho barani Afrika. Nikizungumza hivi watu wanaona kama mweu. Mimi mweu. Mimi nishawaambieni Yanga ata drop. Yanga wamefanya nini? Yanga ime drop. Hawakunielewa. Lakini mbona baadaye walinielewa kwamba Yanga ili drop. Wakambadilisha kocha, wakaleta kocha mwingine.
Kwa hiyo kama unatupa unabii vile mchungaji.
Mimi niliwaambia mapema Yanga ime drop.
Mapema kabisa.
Wakina Azizi, wakina Pacome, wakina Dube wame drop. Na kweli mpaka wakabadilisha kocha, sasa hivi wanang'aa tena.
Ramovic.
Pamoja na kung'aa na kwenda sisi tukawaombea wakapata huo upako, lakini ubingwa Yanga haiwezi kuchukua.
Uliwafanyia maombezi baadhi ya wachezaji Si mtu kutangaza.
Mimi sio mtu wa kutangaza. Mimi naombea wachezaji karibu wote.
Yanga alikuja?
Lakini huwezi kukuta mimi nasema mbele za watu kwamba nimemwombea mtu fulani. Sifa na utukufu zinamwendea Mungu, si wanadamu.
Mtale.
Maana nikisema leo kwamba nimemwombea mtu fulani, sifa ziendi kwa Mungu, zinaenda kwa mwanadamu.
Lakini mchungaji, maombi waanze kabisa pale kwa Mtale pale.
Hii wewe kwa haupo kumbe.
Mimi kwa sipo.
Wale tunaanza kuanzia tarehe 1.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Ndio tunaanza kudili naye. Juzi
Mnamjumlisha nani? Mtale na Ateba.
mimi naenda mchezaji moja moja.
Moja moja.
Juzi nilimuombea Mutale juzi, lakini sikufunga.
Au kufunga. Kwa hiyo sio deep kabisa.
Lakini si deep. Na bahati nzuri jana kuna vitu kaanza kuonyesha pesa kubadilika. Kwa hiyo najua wiki ijayo wachezaji wengi wanalogana. Yaani pale Simba au Yanga wachezaji wanalogana wenyewe kwa wenyewe. Sio kwamba si viwango, wanatoka kwenye timu zao wakiwa kwenye top, wakifika hapo wana drop.
Wana drop.
Kwa hiyo wachezaji wengi wa ligi kuu wanalogana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo maombi sasa hivi ndio itakuwa ndio silaha. Si umeona leo mpaka Aziz Ki anafanya vizuri. Si umeona Dube anafanya.
Akafunga pale.
Wote hao watu wameombewa hao. Wameombewa.
Dube kafunga tena.
Na Dube kafunga tena. Kwa hiyo maombi yana nguvu kuliko vitu vyenye nguvu duniani ni dua pamoja na maombi. Hivyo vitu viwili ukiweza kuvifanya, kitu chochote kile utafanikiwa.
Bwana mchungaji, umetazama pira la Ramovic.
Yeah.
Wanasema gusa twende, sio achia.
Yeah.
Wamekuja na msemo wao. Umemtazama kwenye mechi kadhaa ambazo amezicheza. Unaposema kwamba hawabebi ubingwa unakuwa unatushangaza kidogo mchungaji.
Shida
Labda wewe tuambie, inawezekana kuna unabii.
nikwambie kitu. Shida kwamba Yanga angekuwa ameanzia sasa hivi sawa, alichelewa.
Alichelewa. Kosa alianza, alichelewa.
Sasa alichelewa. Sasa alipochelewa ndio pale gepo Simba akalipata. Sio umeelewa mpaka hapo?
Na hamkamati.
Yeah. Sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Ukisema kila mtu ashinde, Simba bingwa.
Lakini mnashikilia roho mkononi.
Nakwambia hivi, sisi tumekuja na design tofauti na watu wengine. Tumekuja, hakuna timu ambayo inatuelewa. Kwanza first 11 ya Simba hata kwamba utaje huwezi kutaja. Sababu kila siku anacheza watu tofauti. Kwa hiyo Simba imekuja kivingine. Na hii ni kama mtego. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuisoma Simba huwezi kuisoma Simba. Mtu ambaye ana uhakika wa namba mtu mmoja tu ndani ya Simba ni Kamara peke yake.
Peke yake.
Hao wengine wote hakuna mtu mwenye uhakika wa namba. Kila mtu naye anasikilizia, je, nitapangwa?
Okejepha.
Wote, maana Simba ina vikosi viwili. Vyote viwili.
Hadi yule mpiga penalti wenu unayemwamini sana yule.
Alafu kuna kikosi ambacho ni cha wazawa kipo.
Kwa kuna vikosi viwili pale.
Vikosi vya Simba. Sasa Simba anaamua leo achezeshe ipi?
Mwalimu tu, hata jana nilikutana KMC pale. Nikajaribu kuongea naye kidogo. Ananiambia mimi timu na mimi sitaki mtu mazoea, yani mtu ajione kwamba kesho anacheza. Ndio maana unakuta Mavambo siku nyingine anachezi, Akajefa anacheza. Siku nyingine unamwona Ngoma anacheza, nani Kagoma anacheza, siku nyingine unamkuta nani Yasini anacheza. Haya, ukirudi upande wa beki, una siku nyingine unamwona Abdurazak anacheza, Hamza, siku nyingine unamkuta hachezi. Siku nyingine unamkuta Kijiri anacheza, unamkuta Kapombe hachezi. Ukienda upande huo unakuta Shabana anacheza, Valentine Naumu anacheza. Ukimkuta huko Ateba anacheza, siku nyingine, yani ni Simba iko mara hizi mara mbili ndio peke yake ligi kuu na ikosi kipana.
Mara mbili. Lakini mchungaji, ukitazama kwenye mechi ya mfano Yanga ambao amecheza pale kwa Dodoma Jiji, nyinyi mlistruggle sana. Mkapata goli moja lile, ilikuwa la penalty ile.
Yeah.
Goli moja, lakini wenzenu leo magoli safi kabisa manne.
Nikwambie kitu. Kuna mechi ambazo Yanga akicheza nakwambia, nasema hivi, kuna mechi ambazo Yanga akicheza na mtu mwingine unakuwa una shaka.
Siwasifie tu kwamba Yanga wanafanya vizuri. Kama mechi ipi sasa?
Mfano kama Yanga akicheza na Dodoma, wala una wasiwasi.
Na Dodoma Jiji.
Kwa sababu Mavunde si ndio huyo yuko huku na huko.
Kwa familia.
Ni kitu ni kile kile.
Unataka kusema familia.
Kama yeye ni mjumbe huku upande wa Yanga, alafu si nahisi ni mdhamini. Katika wale wadhamini naye yumo. Sasa unategemea kwamba akaenda kucheza kwa sababu huyu Mavunde ndo anaifadhili, ndio huyo huyo ambaye anaisemea vizuri nini Dodoma na yuko kwenye mji wake. Na kule nahisi ni kiongozi. Kwa hiyo unakuta sasa kwa vyovyote vile lazima Yanga itafanya vizuri. Kwa hiyo kuna mechi na mechi.
Wewe ulijua kabisa watashinda leo.
Nilijua tena nashangaa wameshinda chache.
Sio sare.
Mimi nitegemea labda 8. Wameshinda goli ngapi? Si 4.
Si nne.
Chache sana, mimi nitegemea 8. Yaani Yanga kutane na Dodoma Mji, alafu Yanga eti ashinde goli 4 uisifie. Hicho sio kipimo. Sio kipimo hata kidogo. Yanga kuna watu wa kuwapima, sio wale. Mimi nakwambia kitu kimoja watu hawajajua. Yanga ana timu akicheza nazo.
Kwa hiyo
Wewe nenda Kalime. Baadaye tu uliza tu ngapi basi una shida.
kwa ni mtu na mtu wake.
Wala hiyo haina shida. Ni familia moja.
Familia moja.
Sasa kama familia moja wewe unashangilia kitu gani? Mimi nakwambia ukweli. Hii ndio inasababisha Yanga isipige hatua. Kwa sababu wana tabia kwamba mwachie huyo bwana. Huyo bwana familia moja bwana mwachie. Hiyo ndio inasababisha Yanga ana drop hata kwenye mechi za kimataifa.
Sasa mchungaji unakuja unatoka. Wewe umesema wanafanya vizuri.
Niambie. Watafanya vizuri kutokana na timu wanayokutana nayo. Yaani timu wanacheza na Dodoma, si lazima ataonekana tu anafanya vizuri. Kwa uhalisia utaona amefunga magoli. Lakini sasa unakuta kwamba ni wale ni familia hii, familia moja, sasa utashangaa kitu gani? Kwa hiyo mimi leo wala sikushangaa.
Kwenye kombe la
Mimi nilijua leo labda goli itazidi zaidi ya hizo 4. Nashangaa tena wamefunga chache 4. Ni sehemu ya kujifungia kufunga. Kwa hiyo huyu anajifunga kufunga, huyu naye mpaka Azizi naye anapata magoli, ushangai. Kwamba ni mechi ambayo unajua kwamba ni hapana, ni familia moja.
sasa ni improve bana, ile pira limebadilika.
Watu gani eti hata shot target hata moja wameshindwa kupata?
Familia.
Huo mpira umekuona wapi?
Maana timu pinzani ilikuwa na uwezo mkubwa.
Hiyo kitu hakipo. Yaani wala tayari ni maagizo, si maagizo, si kitu gani. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ambayo hata kuihadisia mimi sitaki kuhadisia. Mimi napenda kuangalia mechi ambazo zinaleta ushindani. Mfano kama mechi za Yanga za klabu bingwa anazocheza. Kule anaenda kwenye uhalisia halisi anakutana nao. Na kule akienda kule ndio hicho alichovuna, ndio uhalisia wa Yanga. Ile ndio Yanga halisi sasa ile.
Yanga
Sio hii ya huko ya ligi. Hii ndio Yanga halisi. Alafu Simba anaipime, je, mechi za kimataifa anafanikiwa?
lakini
Anafanya vizuri. Ndani kacheza mechi mbili kapata point 6. Yanga kacheza mechi mbili nani nyumbani zote kapoteza au alishinda zote.
nani?
Yanga sana pointi moja tu. Na nafasi ilivyo kando ile ile mpaka mwisho.
Bana ya kinabii.
Sasa la kinabii sasa ili nenda nalo.
Twende mambo ya kinabii.
Yanga mechi inayofuata hatashinda.
Tunaisema mchungaji. Tunajua tunatunza.
Weke hiyo. Hiyo hatashinda. Pili,
Ambaye ni mechi ya ligi.
hiyo ya ligi hiyo ya nini? Mechi inayofuata hatashinda.
Hatashinda.
Kwa sababu nilinyamaza hapa katikati, watu wanaona kama mimi mnyonge. Sasa naanza upya.
Mchungaji tupe vitu bana. Mechi inayokuja kuna mechi ya ligi.
Katikati hapa nilikuwa nasema hivi, katikati hapa nilikwambia mechi na Azam atafungwa. Hakufungwa.
Alifunga.
Nikamwambia mechi ingine na Tabora hakufungwa, atafungwa. Sasa naanza upya. Kwa sababu naona sasa hivi washaanza kupandisha mabega.
Unaanza upya.
Sasa narudi kwenye uhalisia wangu Narudi kwenye uhalisia yangu.
Wameanza kuleta jeuri. Wameanza jeuri.
Mechi inayofuata Yanga hatashinda.
Ashindi.
Ameshinda sana sare. Maneno yao yatunze. Mimi kitu kishakwambia sijawahi kupoteza kitu. Kitu kishazungumza ndio hivyo hivyo. Naona leo wanaanza kusema mchungaji, wewe sio nani, sasa naanza upya sasa.
Sawa mchungaji. Wape vitu, lazima wawe na adabu.
Sasa ndio wagundue kwamba nimerudi katika nafasi yangu.
Kaa kwenye nafasi yako sasa.
Nimenyamaza hapa katikati. Kuna viongozi walinipigia simu. Unavyosema sisi tunakuwa kama mchawi, unatuharibia. Nyamaza. Sasa leo nataka nirudi katika uhalisia wangu.
Wameanza kuinua mabega.
Ya, wanapandisha hivi.
Wapige sasa. Wapige.
Sasa mimi nasema hivi, mechi inayofuata Yanga ameshinda sana sare.
Au anapigwa.
Nukuu iwe mechi ya kimataifa ya ligi, nukuu nayo kwambia maneno.
Yaani baada ya mechi ya Dodoma inayofuata Yanga ni sare au anapigwa.
Na sija anapigwa. Hiyo baki nayo.
Sawa.
Sasa ili watu maneno sio wengi, masio mengi, wasubiri siku hiyo. Je, mchungaji kitu anachozungumza ni kweli au Ni uongo. Hii kama Asadi. Hii iweke. Hapo utakuja kuniambia maneno yangu.
Na tunaiweka.
Hii, na bahati nzuri sijawahi kusema nikafeli.
Na tunaipost.
Sijawahi kusema nikafanyaje? Nikafeli. Hiyo mechi anayocheza Yanga ameshinda sana sare. Mimi ndo nakwambia maneno hayo.
Mchungaji, tuweke nukta.
Mimi si nimesema mechi nyingi na Yanga akapoteza.
Sawa.
Na kuna mechi nakwambia Yanga atashinda. Si nimesema? Sasa kwa nini nikisema ile muamini? Ili mtaamini siku hiyo. Ile mechi na Tabora kuna watu walikuja mpaka wakaniandamana mpaka nyumbani. Wanaambia wewe mchawi, kila kitu unachosema kinatokea. Sio nini na nini?
Sisi tumeshika maneno yako mchungaji.
Sio na nini? Hapa katikati hapa nikasema ngoja niwafungulie njia.
Mechi inayokuja.
Sasa nafunga. Nafunga hiyo njia sasa.
Basi sawa.
Ili wajue kwamba mchungaji naye yupo. Sasa hivi hata umhadisi tena mchungaji. Wanaona wanashinda kwa nguvu zao. Sasa nafunga njia. Bahari kama ilivyoweka ile ule mpaka maji yasivuke huko. Na mimi naweka mpaka vile vile.
Mambo ya Musa.
Kwamba Yanga mechi inayofuata hatapata ushindi.
Hajapata ushindi.
Amejitahidi sana. Sare. Hiyo baki nayo utakuja mchungaji alisema.
Basi tuweke nukta hapo.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.